Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limetangaza uzinduzi wa tuzo za muziki hapa Tanzania. Hii ni baada ya tuzo hizi kukosekana kwa muda mrefu sana, na serikali kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo iliahidi kulifanyia kazi kwa kuja na tuzo. Walianza na tuzo za filamu ambazo zimefanyika kule Mbeya, na sasa imekuwa ni zamu ya tuzo za muziki ambazo tayari zinasimamiwa na BASATA. Wao wameshatangaza kwamba uzinduzi huu utafanyika siku ya tarehe 28 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, na hapa wameweka ikiwa inasomeka kwamba uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania mwaka 2022, Tanzania Music Awards 2022. Mahali ama kituo patakapofanyika ni kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC tarehe 28 Januari mwaka 2022 saa 12 jioni. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Wote wanakaribishwa. Na hapa kwenye caption wameweka maelezo mengine kama kujazia tu kwamba uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference, yani JNICC, tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 siku ya Ijumaa saa 12 jioni. Hii ni habari kubwa sana kwenye industry ya muziki wa hapa Tanzania, kwa sababu ni watu wengi, wadau, wasanii wamekuwa wakilia kwa muda mrefu sana kuomba pengine kupewa hizi tuzo kwa miaka mingi sana baada ya Kili Music Awards kusimama ama kutoendelea tena. Sasa finally serikali imeweza kusikia kilio hicho na wameamua kuja na tuzo hizi ambazo zitazinduliwa mwaka huu mwezi wa kwanza. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu kwanza kitaleta changamoto kwenye muziki na pengine kupunguza macho ya wasanii kuangalia tuzo za nchi nyingine na zaidi kufocus kushindana ndani ili kukuza muziki wetu ukaweze kufika maeneo mengine pia, au sio? Tuzo hizi naamini zitakuza wengi na kuwapa changamoto wasanii wachanga waliopo ili kuendelea kufanya vizuri, kuhakikisha pengine wana maintain ubora wao, na mwisho wa siku sanaa yetu ya muziki inazidi kukua zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nitoe tu pongezi kwa serikali kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kuweza kufanikisha jambo hili kubwa sana ambalo si tu wadau, hata sisi pia hapa SNS tumezungumza mara kadhaa tukisema kwamba tunahitaji kuwa na tuzo zetu za ndani ambazo zitawapima na kuwashindanisha wasanii. And finally tunakwenda kupata tuzo zetu. Hiki ni kitu kikubwa sana. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbusha kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.